Zaburi 69 kuanzia mstari wa kwanza mpaka 20. E Mungu uniokoe, maana maji yamefika mpaka nafsini mwangu. Ninazama katika matope mengi, pasipowezekana kusimama. Nimefika penye maji ya vilindi, mkondo wa maji unanigharisha. Nimechoka kwa kulia kwangu, koo yangu imekauka, macho yangu yamedhoofu kwa kumngoja Mungu wangu. Wanaonichukulia bure ni wengi kuliko nywele za kichwa changu. Watakao kunikatilia mbali wamekuwa hodari, adui zangu kwa sababu isiyo kweli. Hata mimi nililipishwa kwa nguvu vitu visivyovichukua. He Mungu, unajua upumbavu wangu, wala hukufichua dhambi yangu. Wanaokungoja wewe wasiaibishwe kwa ajili yangu, Bwana Mungu wa majeshi. Wanaokutafuta wewe wasifedheheshwe kwa ajili yangu, e Mungu wa Israeli. Maana kwa ajili yako nimestahimili laumu, fedheha imenifunika uso wangu. Nimekuwa mgeni kwa ndugu zangu, na masikwao kwa wana wa mama yangu. Maana wivu wa nyumba yako umenila, na laumu zao wanaokulaumu zimenipita. Ninapolia na kuadhibu roho yangu kwa kufunga, ikawa laumu juu yangu. Nilipofanya gunia kwa nguo zangu, nikawa mithali kwako. Waketio langoni unisema, na nyimbo za walevi unidhihaki. Nami maombi yangu na kuomba wewe Bwana, wakati ukupendezao, e Mungu. Kwa wingi wa fadhili zako unijibu, katika kweli ya wokovu wangu. Uniponye kwa kunitoa matopeni, wala usiniache nikazama. Na niponywe nao wanaonichukia, na katika vilindi vya maji. Mkondo usinigharikishe, wala vilindi visinimeze. Wala shimo lisifumbe kinywa chake juu yangu. E Bwana, e Bwana, unijibu, maana fadhili zako ni njema. Kwa kadri ya rehema zako unielekee, wala usinifiche uso wako mimi mtumishi wako. Maana mimi nimo taabuni, unijibu upesi. Uikaribie nafsi yangu, unikomboe kwa sababu ya adui zangu, unifidie. Wewe umejua kulaumiwa kwangu na kuaibika na kufedheheka kwangu. Mbele zako wewe wako watesi wangu wote. Laumu imenivunja moyo, nami ninaugua sana. Ninangoja aje wa kunihurumia, wala hakuna, na wa kunifariji, wala sikumwona mtu. Utukufu kwa Baba.
Somo katika kitabu cha Isaia 5 toka mstari wa kwanza hadi 7, na nitasoma. Na nimwimbie mpenzi wangu wimbo wa mpenzi wangu katika habari za shamba lake la mizabibu. Mpenzi wangu alikuwa na shamba la mizabibu kilimani penye kuzaa sana, akafanya handaki kulizunguka pande zote, akatoa mawe yake, akapanda ndani yake mzabibu ulio mzuri, akajenga mnara katikati yake, akachimba shinikizo ndani yake, akatumaini ya kuwa kutazaa zabibu, nao ukazaa zabibu mwitu. Na sasa, enyi wenyeji wa Yerusalemu, nanyi watu wa Yuda, amueni na wasihi kati ya mimi na shamba langu la mizabibu. Je, ni kazi gani iliyoweza kutendeka ndani ya shamba langu la mizabibu nisiyoitenda? Basi nilipotumaini ya kuwa litazaa zabibu, mbona lilizaa zabibu mwitu? Haya basi, sasa nitawaambieni nitakalolitenda shamba langu la mizabibu. Nitaondoa kitalu chake, nalo litaliwa; nitabomoa ukuta wake, nalo litakanyagwa. Nami nitaliharibu, wala halitapogolewa wala kulimwa. Bali litamea mbigili na miiba, nami nitayaamuru mawingu yasinyeshe mvua juu yake. 7. Kwa maana shamba la mizabibu la Bwana wa majeshi ndilo nyumba ya Israeli, na watu wa Yuda ni mche wake wa kupendeza. Akatumaini kuona hukumu ya haki, na kumbe aliona dhuluma; alitumaini kuona haki, na kumbe alisikia hilo kilio.
Hilo ndilo neno la Bwana.
Shukrani kwa Bwana.
Luka 14 mstari wa 20, mstari wa 27 hadi 35, na nitasoma. Mtu yeyote asiyechukua msalaba wake na kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama, kwamba anavyo vya kumaliza, asije akashindwa kumaliza baada ya kupiga msingi? Watu wote waonao wakaanza kumdhihaki wakisema, mtu huyu alianza kujenga akawa hana nguvu za kumaliza. Au kuna mfalme gani akitaka kwenda kupigana na mfalme mwingine asiyeketi kwanza na kufanya shauri kwamba yeye pamoja na watu 10,000 ataweza kukutana na yule anayekuja juu yake na watu 20,000? Na kama akiona hawezi, hutuma ujumbe kutaka sharti za amani. Mtu yule akali mbali. Basi akadhalika kila mmoja wenu asiyeacha vyote alivyo navyo hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Chumvi ni kitu chema, lakini chumvi ikiwa imeharibika, itiwe nini ikolee? Haifai nchi wala njaa, watu huitupa nje. Hilo ndilo neno la Bwana.
Makofi kwa Yesu. Oh, ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema. Ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema. Pigia Bwana Yesu makofi. Piga makofi. Makofi kwa Yesu. Cheza muziki wa Yesu kidogo, makofi kwa Yesu. Oh, ananipenda Mwokozi, yeye ni mwema.
Jehova, wakati Baba unaenda kunena nasi Bwana, tunaalika Roho wako Mtakatifu akaweze kutamalaki Bwana. Tazama watu wako Jehova wameingia mahali hapa Jehova, na ili Mungu wetu akaweze kusikia neno lako Bwana. Asante Jehova, maana umeandaa neno lako Bwana. Hii ni chakula Jehova umetuandalia siku ya leo. Watu wako watakaa chini Mfalme, nami nitasimama Jehova kwa ajili ya neno lako Bwana. Najikabidhi mikononi mwako Mfalme wa falme, ukanitumie Jehova kulingana na mapenzi yako Bwana, ukanitumie Baba kama chombo chako Mfalme wa ajabu. Ni kwa sababu wewe ni Mungu unaweza. Siwezi bila wewe Jehova, siwezi bila nguvu zako na Roho wako Bwana. Tunakualika unitawale na unitendee mema. Tubariki tunaposikia neno lako, ukafungue masikio yetu ya kiroho na hata ya ndani Bwana, ya nje Mungu, ili tukaweze kusikia sauti yako. Asante Mfalme wa ajabu, asante, uinuliwe na utukuzwe. Na ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tumeomba na kushukuru. Praise the Lord. Kwa ajili ya wale wamenisahau ama wale hawanijui, naitwa Sarah, vile imeandikwa hapo Mambo ama Sarah Kimani, yote ni yangu. Na asubuhi njema, nashukuru Mungu, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya hii nafasi amenipa ili tukaweze kushiriki pamoja na tukaweze kusikia sauti ya Mungu pamoja. Nashukuru hata kwa viongozi wa kanisa, hata viongozi wa mtaa, maana wakati nilikuwa naishi hapa, nilikuwa naishi mtaa wa Judea, na Mungu kupitia wao wakanikumbuka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nashukuru watu wa Judea, hata kanisa, kwa sababu ya kunikubali na kunipa haya madhabahu. Sikuwa nimepewa salamu kwa sababu nilitoka mapema kama watu hawajaamuka, lakini wako sawa. Bwana asifiwe. Hata ya kanisa sikuweza kuomba salamu za kanisa, maana huwa sana sana niko hapa ama niko Kiambio, na kwa Sunday mbili nimekuwa nyumbani na sikuweza kukuja na salamu yoyote. Lakini kwa yote nashukuru Mungu. Hata wakati nilikuwa mahali hapa naona tuliomba kwa sababu ya familia yetu, guka shosho na mamangu, na nashukuru Mungu kwa sababu tumeona mkono wa Mungu. Wakati nilitoka hii Sunday mahali hapa, ndio nikapata kukaa hata kwa huko chini anachunga ng'ombe, naye mamangu hakuenda hospitali maana mkono imeenda ikiwa sawa, ni soso tu, lakini yote tunashukuru Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo asanteni sana kwa ajili ya maombi yenu. Mkisikia mtu mahali anataka msaada wenu, simameni naye, na hakika na wakati nanyi mtakuwa na shida, kuna ule atasimama na nyinyi na Mungu atambariki. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ningetaka tuende kwa neno vile tuliweza kusomewa Isaia 5. Sitasoma maana yote tuliweza kusomewa vizuri, na kwa ajili ya muda ili Mungu akaweze kutusaidia. Lakini nanena kuhusu vile mzabibu ama mtu alikuwa na shamba la mizabibu, na wakati alipoenda kuangalia ile shamba akapata hakuna kitu kiko mahali pale. Alianza akasema, wacha nikaweze kuondoa hii mawe yote na ili nikaweze kutengeneza hili shamba langu na nikaweze kupanda mizabibu ingine. Alipofanya vile, aliondoa mawe, akaondoa takataka katika ile shamba na akapanda mizabibu ingine. Akasema, wacha nipande mzabibu ulio mzuri. Na wakati ule akapanda na akaenda nyumbani, akangoja shamba lake likaweze kuzaa, yani mzabibu ikaweze kukua. Na wakati ile alikuwa amegoja, akangoja, ikafika ni wakati wa kwenda kuangalia mazao. Wakati alipoingia mahali pale katika ile shamba, hakuna kitu alipata. Alikuwa na huzuni sana sana, hata akajiuliza, kwani akaita wana Juda na wana Jerusalem, kwa nini sikufanya kwa hili shamba ilikuwa inatakikana kufanywa? Bwana asifiwe. Praise the Lord. Alipojiuliza hayo, akasema sasa fanya vile unaotaka. Ni kwa sababu shamba aliandaa vizuri, kama vile sisi wakulima ama vile huko nyumbani, tukifika ni wakati wa kupanda, tunaandaa shamba, tunalima na tunapanda. Kama sai huko ushago tulipanda mahindi, lakini mimi sikupanda, kuna wale walienda kupanda. Ile mvua ilinyesha, ilionyesha watu Andaeni shamba maana kuna mvua inakuja. Watu walikimbia wakalima na wakapanda. Na sasa ikawa ni wakati tu wa kungoja, watangoja mpaka siku ya mazao. Imagine wewe umepanda ile shamba. Umepanda ukingoja mazao yake. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Na wakati ule alikuwa amegoja, ndio alienda pale. Akapata hakuna tunda lolote. Aliyesema mimi nitaachilia hii shamba ifanywe vile inatakikana. Wakati alitoa ile ukuta, na unapojua kama ni kwako ama wewe uko wale uko umefunga ng'ombe, ukifungua ile ukuta, ukipomoa ile ukuta, ng'ombe ya neighbor itaingia. Na wakati ule alipomoa hii ukuta, kuna vitu mingi sana ziliweza kuingia katika hii shamba. Siku ya leo Mungu ndiye ananena na sisi. Sisi ndio sisi siku hii tuko katika shamba la Mungu. Ametuweka mahali hapa duniani ili tukaweze kuzaa matunda yaliyo mema, tukaweze kuzaa matunda yaliyomfurahisha Mungu. Lakini Mungu anapotutazama siku ya leo, hakuna mazao anaona, hakuna tunda hata moja anaona kwetu. Ni kwa sababu gani? Ameweza kuondoa ukuta. Alikuwa ametuzingira kama vile Yerusalemu huwa imezingirwa na ukuta. Lakini kwa sababu ya vile tumetenda, tumeenda katika njia zetu, Mungu ameondoa ukuta. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Katika familia yako umeondolewa ukuta. Ndio maana unaona familia haisimami. Familia haiendi vile ulikuwa unatarajia. Hata kama ni nchi, kuna kuwa na vituko mingi. Watu wanauana, hata hana huzuni. Anapoona huyu mwenzake anamkata shingo. Anaona hata kama ni adui yake, alikuwa anamgoja pale. Huyu ni adui yangu, naye ataona. Hana hiyo, yani hana huzuni. Dhamiri zetu zilikufa. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu alikuwa amewekwa ndani yetu ili akaweze kutuzingira, lakini kwa sababu ya sisi tumeudhi Mungu, ameweza kutuondokea. Ndio maana tunazaa matunda ile haifai. Bwana asifiwe. Mtu anatukanana vyenye anataka, mtu anafanya vyenye anataka, unafaa vyenye unataka. Na maybe wewe ni Mkristo, kama vile tuko mahali hapa, hata naona kama kuna youth. Nyinyi youth ukifaa, faa mavazi yanayompendeza Mungu, faa mavazi yanayofurahisha huyo jirani yako. Ukitembea tembea kwa mwenendo ulio mwema, usiende ukiongea vibaya kwa huyo mwingine, maana hata wakati unapoongea mambo mabaya, huyo mwingine ako karibu naye atasikia, na kama ni Mkristo atajua huyu ule anaotawala ndani yake si Yesu. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Mungu atusaidie sana. Tuache kuongozwa na shetani. Tuache kujiongoza kwa mwili. Maana tunapojiongoza kwa mwili, kwa nini? Maana ukuta uliweza kuondolewa. Na wakati Mungu ameondoa ukuta, hakuna jambo lolote, hakuna jambo halitatendeka katika maisha yetu. Hakuna jambo halitatendeka katika nchi yetu. Ni kwa sababu ukuta imebomolewa. Lakini kwa Yesu tutakubali Mungu aweze kujenga ukuta. Mungu ajenge ukuta wa familia yako. Mungu ajenge ukuta yako wewe mwenyewe. Hakika utasimama. Bwana asifiwe. Wacha ule ukuta ulibomolewa. Tuombe Mungu atusaidie, atuzingire tena. Tusije watu wa kukanyagwa na mnyama yeyote. Kila kitu ikitaka inaingia kwa Sara. Kila kitu inakuja ni kwa Sara. Kila kitu ni kwako. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu nimeudhi Mungu, nimekosa kufuata njia zake, nimeenda katika njia zangu, nafanya vituko zangu, naenda katika njia zangu, Mungu akaniondokea. Kwa hivyo asubuhi ya leo, sijui kama wewe Mungu amekuondokea, sijui kama ukuta wako umesimama, sijui kama ukuta wako uko na mianya ile shetani anapenda mahali pale. Uko katika kikundi cha praise team, lakini kuna mahali kuna mianya huko mashimo shetani anapitia. Wacha tuombe Mungu siku ya leo akaweze kusimama nasi, na ili hiyo mianya yote na hiyo mapengo yote isije ikaonekana katika maisha yetu. Maana tunaposimama imara, Mungu atatuzingira tena. Bwana asifiwe. Mungu anasema nilikuwa natarajia kutakuwa na mazao mema, nitapata matunda mema katika kanisa la Kanuku, nitapata matunda mema katika familia fulani. Lakini yale matunda Mungu anapokea siku ya leo ni Roho anasema ako na kilio. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya vile tumetenda. Tumetoka katika mwenendo wa Mungu, tumetoka katika njia za Mungu, tumeenda katika njia zetu. Naye Mungu akasema hapa sitakaa, maana hapa hakuna kusifiwa. Bwana asifiwe. Hapa hakuna matunda na kula, hapa hakuna kitu kizuri natoa kwa huyu mtu, akaweza kwenda kando. Mungu atuhurumie sana asubuhi ya leo. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Jiulize ama wewe bado ule ukuta uliwekwa wa Roho Mtakatifu bado uko ama umekuondokea? Ni kwa sababu kama huo ukuta umekuondokea, hatutaenda mbali. Hutaenda mbali katika maisha yako, hutaenda mbali katika familia yako, hautaenda mbali katika nchi yetu, hatutaenda mbali. Tutaongozwa kulingana na mapenzi ya watu instead ya kuongozwa kulingana na mapenzi ya Mungu. Tuongozwe kulingana na mapenzi ya Mungu. Ni kwa sababu Mungu ameondoa ukuta wake. Mungu atuhurumie sana asubuhi ya leo. Maandiko hayo na tukia kama hata ile imesomwa katika kitabu cha Luke 14:27 kuteremka, inasema hivi: ni mtu mgani anaweza jenga nyumba bila kuita ama bila kujiita kwa mkutano, ajue nataka kusimamisha nyumba kama hii inanigharimu pesa ngapi? Akae chini afanye mahesabu. Biblia inasema asipofanya hivyo atafika mahali watu waanze kumchekelea. Ni kwa sababu hakukaa chini, hakufanya 1 2 3. Na ndio unaona huyu mwenye shamba la mzabibu alifikiria shamba yake vizuri na akapanda vizuri akingoja mazao, lakini hakuna kitu ilitokea na alikuwa ameiandaa. Kwa hivyo ndio hata sisi katika maisha yetu, kama tunataka Mungu atuongoze, kama tunataka kutembea katika huyu Mungu, kwa sababu kuna Mungu anatenda, kuna Mungu ako pamoja nasi. Wacha tukatengeneze njia zetu, wacha tukaweze kurudi katika njia zake Mwenyezi Mungu, wacha tukaweze kuomba Mungu atuongoze. Tuambie Mungu hatumechoka, tumechoka kujiongoza, tumechoka kuongozwa na watu wa dunia. Tunaomba Roho wako Mtakatifu aweze kushuka na kutawala katika viongozi wa kanisa. Wacha Roho Mtakatifu akawatawale. Wewe mahali uko, wacha Roho Mtakatifu akaweze kukutawala. Na unapofanya kuachilia Roho wa Mungu atawale, hakika Mungu atakuzingira tena. Ni Mungu wa neema, ni Mungu amejawa na fadhili. Kwa hivyo usione mimi kwa sababu ni ukuta imeshaondolewa, Mungu hataweza kunizingira tena. Kuna kuzingirwa tena. Ni kwa sababu anasema kama vile Yerusalemu inazingirwa, hivyo ndivyo Mungu atazingira watu wake. Wacha Mungu siku ya leo akaachilie nguvu zake, akaachilie uwepo wake juu ya maisha yetu, na ili tukaweze kutembea tukiwa chini ya ulinzi wa Mwenyezi Mungu. Ukuta umeshaondolewa, ni kwako na kwangu. Tuombe Mungu atuzingire mara tena, na ili Roho wa Mungu Mtakatifu akaweze kutembea nasi. Mungu anasikia tu kilio, hakuna kitu ingine anasikia, ni kilio, kilio, kilio. Kwa sababu gani? Tumemuudhi Mungu. Ni vizuri tukaweze kumrejea, tukaweze kutembea katika mwangaza wake, tukaweze kutembea katika njia zake, na hakika yeye ni mwaminifu. Yeye ni mwaminifu na ni mwenye haki. Ako tayari hata siku ya leo, mahali ukuta umeondolewa, shetani ameingia na vituko zake, shetani ameingia na vitu zake, ametukanyagia chini. Hata tunaenda kuinuka na tuambia rudini chini. Ni kwa sababu tumemuudhi Mungu. Wacha asubuhi ya leo tukaweze kurejea katika njia za Mwenyezi Mungu. Thank you, Jesus. Thank you. Wacha Roho wa Mungu akaweze kutawala kila mmoja wetu. Njia zetu tuenende katika njia zake. Ukuta ule uliweza kuondolewa, siku ya leo akaweze kutuzingira tena. Ni kwa sababu ako na nguvu, ako na uwezo. Hata kama ukuta wako Kidogo ubomoke, Mungu ataushikilia na utasimama. Kama uko chini umekanyangiwa na miguu, Mungu atakuzingira tena. Kanisa la Kanuku, wacha tukasimame imara na Mungu atatuzingira tena. Hili si kanisa la kuingia tu watu mahali wanatoka tu ovyo ovyo. Wengine wamebeba, wanaomba miungu ingine, wanakuja hapa tunakuwa watu wa kuchanganyikiwa. Wacha tukasimame imara. Tunachanganyikiwa kwa nini? Ni kwa sababu Mungu aliondoa ukuta. Mungu ako kando nasi, anaangalia vile tunahangaika. Mungu atusaidie kutoka siku ya leo. Unapotoka kwako nyumbani, omba Mungu akuzingira na ukuta wake, maana ukuta wa Roho Mtakatifu ni ukuta umesimama imara. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Ukuta imebomoka. Ni wewe mwenyewe ujiulize, wako umebomoka na umesimama kwa njia gani? Mungu atusaidie sana. Mungu akusaidie sana ukasimame katika njia zake Mwenyezi Mungu. Biblia inasema hiyo, tulisoma somo la pili. Kama unataka kumfuata Yesu, ni lazima ujikane wewe mwenyewe, ubebe msalaba wako wa kusulubiwa, uache mambo yote na ili ukaweze kumfuata Yesu. Anasema uachane na mamako, babako, marafiki, umfuate yeye, na hakika hakuna siku hatakuaibisha. Wacha tumpatie mizigo yetu ile tumebeba, ile imetuzuia kumsifu Mungu, ile imetuzuia hata kutembea katika mahali kuna fellowship. Maana vitu zingine unaweza kuwa umevaa mavazi unashindwa kwenda katika kanisa. Wakati watu wanainua mikono, wewe unashindwa kuinua. Hiyo ni jambo moja, mzigo umebeba. Faa kama ni kuvaa, vaa mavazi ya kumfurahisha Mungu. Vaa mavazi hata ukiinua mikono upige magoti, hakuna aibu utaona. Bwana asifiwe. Kama ni kutukanana, kama ni matusi huko njiani, hiyo ni mizigo tumebeba. Hakuna siku inaisha kama hujabeba mzigo. Hakuna siku imeisha kama hujatukanana, kama hujadanganya. Hasa hasa siku hizi, hii simu inafanya watu inafanya hata hasa hata tutoke katika njia za Mungu. Tumetumia kwa njia ya kudanganya. Sara, uko wapi? Unajua tunakutana hapa Kanuku, uko wapi? Niko Tao na sasa niko Rongai. Bwana asifiwe. Si nimedanganya? Huyo mtu ananikoja, kwani ufiki? Nakuja, nakuja. Hii simu tafadhali, ukiongea nao ongea ukweli. Afadhali uambie mtu nakuja tu hapa, ningoje tu kwa dakika ama sijui. Bwana asifiwe. Lakini usimdanganye. Unamwambia uko hapa garage na bado hujatoka huko Kiambio, unadanganya. Hii simu itumie vizuri na Mungu atatusaidia. Bwana asifiwe. Cast your burden unto Jesus, for he cares for you. Cast your burden unto Jesus, for he cares for you. Higher, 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 Jesus, higher, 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 Jesus. Baba, tunakushukuru kwa wema na fadhili zako. Asanti Mwenyezi Mungu, maana umejawa na nguvu na uwezo. Hakika Mungu wetu umesema kwamba uko na nguvu na uwezo wa kutujengea ukuta mara tena. Haijalishi ukuta wetu umebomoka na umekanyagiwa chini Bwana. Asubuhi ya leo Baba unatujengea mara tena Bwana. Ukajengea hao watu wako walikuja siku ya leo. Ukuta zao zimebomoka Jehova. Ukuta wa kanisa la Kanuku umebomoka Jehova. Shetani ameingia na kanyanga na tutumia jinsi anavyotaka. Kutoka siku ya leo tumekataa kuongoshwa na shetani, tumekataa kuongozwa na miili. Tunajiachilia kwako Bwana. Wacha moto wa Roho Mtakatifu ukawe juu ya kila mmoja wetu, ukatujengea ukuta wa Roho Mtakatifu, ili tunapotembea tutembee tukiwa chini ya ulinzi wako. Asante kwa wapendwa Bwana, wazingira mara tena, zingira familia zao, zingira na hata nchi yetu. Ni kwa sababu wewe ndiye Mungu na ndio unatujua vyema. Pokea sifa Bwana, tukibadilika kutoka siku ya leo, kwenenda katika njia zako, kwenenda tumezingirwa na ukuta wa Roho Mtakatifu. Tembea nasi Bwana, Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.